Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Nikodeme, Nikodeme, moto na Bafalisi, mokonzi monene na Bayudayo, molakisi ya Baisraeli. Yesu ayebisaki ye, soki moto abotami na mai te, abotami na Molimo Mosantu te, akoki komona lola te, akoki komona lola te. Amen.
Amen.
Leo tunaenda kuzungumzia juu ya Nikodemo.
Today we are going to discuss about Nicodemus.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo naenda kuzungumzia kitu furaha ya kuzaliwa mara ya pili.
I will talk about the joy of being born again.
Kuna furaha gani ya kuzaliwa mara ya pili?
What joy is in to be born again?
Kuna furaha nyingi wakati mtu anazaliwa mara ya pili.
There is a lot of joy when you become a born again.
Amen.
Amen.
Ndio kitu tutazungumzia.
This is our topic today.
Kwa sababu Nikodemo alipenda aone kitu gani kitamfikisha mbinguni.
Because Nicodemus would like to be born again so that he can reach in eternal life.
Alienda kwa Yesu
He would like to go to Jesus.
kwenda kumuuliza afanye kitu gani.
He went to ask Jesus, what can he do?
Lakini kumimi
But for her,
Nikodemo alikuwa anajua.
Nicodemus knew
Alipenda tu amjaribie Yesu.
he wanted to test Jesus.
Iko kama vile mimi na wewe
It's like me and you,
tunajua kitu gani kibaya na kitu gani kizuri.
we know the good and the bad,
Lakini tuko kila wakati tunamjaribia Mungu.
but many times we test God.
Kila wakati tuko tunamjaribia Mungu.
We test God many times,
Na tunajua hiki kitu ni kibaya.
but we know these things is evil thing.
Hata usikie wengine akiwa kuelezea,
Even someone may come to tell you, this is evil thing.
ndugu hiki kitu ni kibaya. Ah, sio kibaya.
And they will say, no, it's not evil.
Nachunga nitamuuliza Mungu.
Wait, I will ask God.
Kama Mungu akisema ni kibaya, ndio nitakiacha.
If God will tell me, I will stop it.
Ule ndugu yako anayekuelezea ndugu hiki kitu ni kibaya,
But your friend who tell you that what you are doing is evil,
unamdharau.
you neglect his voice.
Na sema ni wewe pekee ulimuuliza,
And sometimes it's yourself who asked her or him,
unadharau.
but you neglect his advice.
Majibu anakupa
The answer he gives you,
hautapenda kuitumikia.
you will not work for on it.
Mungu atusamee.
May God forgive us.
Kwa sababu Nikodemo alikuwa mkubwa
Because Nicodemus was old and chief,
na yeye alipaswa kujua sheria
he was supposed to know.
na alipaswa kujua amri za Mungu,
He was supposed to know the God's commandment.
lakini alienda mjaribie Yesu.
But he wanted to test Jesus.
Mungu atusamee.
May God forgive us.
Tunaenda kuangalia kwa Yeremia.
We read in the book of Jeremiah.
Yeremia alikuwa anatumikia Mungu.
Jeremiah was God's servant.
Mengi Yeremia alisema,
And Jeremiah, his words,
hata alifungwa,
He was detained.
Hata alinyanyasiwa, aliteswa kila aina, lakini yale alikuwa anasema yalikuwa yanatimia,
They was persecuted him. He was tortured. But whatever he was prophesied was happened.
kwa sababu ilikuwa inatoka kwake,
Because it was not his word,
ilikuwa inatoka kwa Baba,
it was a revelation from God.
na watu waliyaona,
And the many who assisted it,
lakini wakawa kama vipofu,
but they was blind
kwa sababu shetani ameshawafunga.
because the devil blinded them.
Wanaona gisi watu wako nakufa,
They saw how people are dying.
watu gisi wako nakamatiwa utumwa,
They was see how people are taken to slave.
lakini kusema waache miungu yao
But to stop worshiping other gods so that they can return to God, it was impossible and difficult for them.
wamrudilie Mungu ni vigumu kwao. Ni sawa mimi na wewe leo
It's like you and I,
tuko tunaona mengi yanatoka
we see many things are happening.
pale, tumtafute Mungu kwa ukweli,
Instead of worshiping God in the truth,
tuko tunatafuta kwenda kama vile Nikodemo
we are just walking like Nicodemus to test God's servant.
kujaribia watumishi wa Mungu, kama vile na pia wa Biblia walikuwa kumjaribia Yeremia.
Like Jeremiah, other people came to test Jeremiah.
Tusiseme tu, tusome kwanza Yeremia 42
Let's read in the book of Jeremiah 40, 24.
2 mpaka 3. 42
42, chapter 42,
mstari wa 2 mpaka wa 3.
verse 2 to 3.
Anayekuwa na Biblia tusomee hapo tusikie gisi watu wako wanajaribia Mungu.
The Bible says, nabii kwa kuhisi maombi yetu yakubaliwe mbele yako, ukatuombee kwa Bwana Mungu wako, yaani watu hawa wote waliosalia, maana tumesalia wachache tu katika watu wengi, kama macho yako yatuonavyo, ili kwamba Bwana Mungu wako atuonyeshe njia ambayo yatupasa tuiendee, na jambo tulipasalo tulitende. Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Watatu
Yes.
walikimbia kwa Yeremia.
They went to see Jeremiah,
Utasema kabisa wanamjua Mungu.
and they may say really they was Christian.
Utasema kabisa wa watu hao wenye Mungu atawaelezea wataitenda.
We believe that they follow God's law,
Kumbe ni uongo.
but it was lies.
Ndio kwa naona leo watu wanahangaika mu manabii.
That's how you may see people are struggling with prophets.
Anaenda kui kanisa
They go to this church so that they can receive prophecy.
wamtabirie, wanamuelezea haishike, anaenda ingine.
They will prophesy to him, but he will not believe it. He will go to another church.
Maanake kwa na tourne dunia hivi,
He's going around all over the world.
lakini kugeuka kama vile Nikodemo
But to stand like Nicodemus, he can't.
anashindwa kusema kweli nizaliwe mara ya pili,
To stand and say, I want to be born again, he can't get a decision.
anashindwa. Hawa walimulilia Yeremia
These people cried to Jeremiah.
baada ya kuona jinsi wako wanauawa usiku na mchana,
When they saw how they was killing day and night,
wanamulilia, tubebe maombi yetu mbele ya Mungu ili Mungu atuelezee lenye atatuelezea tutalifuata.
they was crying. We prayed to God so that can tell us. We wanted to follow whatever he will tell us.
Ukiendelea ukisoma Biblia utasikia ni patamu sana, mtoto wa Mungu.
When you read the Bible, you will see it's a good scripture.
Utaona kama na wewe utajikuta niko wapi.
You will think, where am I?
Wakatia naziri yao
They will make a vow
yenye Mungu atasema
that whatever God will tell them, they will follow it.
ndio tutaifuata. Ni wengi tunasema vile.
Many people will say like that.
Mungu akisema hivi
When God says this, I will follow.
nitaisikia. Lakini Mungu anasema na wewe peke
And God talk to you, and And you neglect his voice.
unaidharau. Wewe ulielezea ndugu asema Mungu akisema na mimi nitaisikia.
You tell God, whatever God will tell me, I will follow.
Lakini Mungu anasema na wewe na uifuate.
But when God talks to you, you don't follow.
Njoo kama hawa wandugu walimuelezea nabii,
They told the prophet,
tubebe maombi yetu mbele ya Mungu.
bring our prayer request to God.
Mungu akisema tutafuata gisi, tutaenda gisi atasema.
If God tell us to do anything, we will do it.
Lakini sasa Mungu alisema,
But when the message from God came, they refused it.
walipinga. Walipinga.
They neglected the message.
Njoo wengi wako wanatembea duniani kwa manabii
And that's why many are going around to see prophets.
na hawaitiki nabii wako wanawapa,
But they don't believe to the prophecy they receive.
na wanapinga.
They neglect it.
Haikuanza leo,
It is not started today.
ilianzia tangia manabii wa zamani
It started since many years ago.
na mpaka ikakuja kwa Yesu Kristo.
Up to Jesus, till what happened?
Njoo ile Nikodemo alimwendea,
Until Nicodemus went to Jesus
nifanye nini ili kuona ufalme wa mbingu?
and asked Jesus, what can I do to see the kingdom of God?
Alikuwa anajua.
He knew.
Alikuwa anajua afanye nini.
He knew what he was supposed to do.
Lakini anapenda nini amjaribie Kristo.
And he was just wanted to test Jesus.
Ni sawa vile Waisraeli walikuwa wanajua kwa nini wanakufa.
It's like Israelites, they know why they was dying.
Lakini walipenda kuja kumjaribia Yeremia.
But they wanted to test Jeremiah.
Lakini walikuwa wanajijaribia peke yao.
But they was testing themselves.
Juu ukisoma nyuma ya pale walikufa.
Because when you continue reading, many died, no one was survived.
Hakuna aliyeokoka. Na wewe ndugu, kama haugeuke
Even you, when you don't want to turn to God
ukazaliwa kabisa mara ya pili,
and be born again, the death is coming.
kifo kinakuchunga. Sababu je, utajiuliza kifo sina wewe utakufa?
You will say, you too, you will die.
Yo, kama mimi nakufa leo, najijua.
But if I die today, I know myself. I know myself.
Najijua. Nina furaha juu najua naenda kumwona baba yangu.
I have joy. Because I know I'm going to see my father.
Sitakufa kwa kulia.
I can't cry.
Sitakufa kwa kulia.
I will not cry.
Juu nitakufa ninaenda lala
Because when I die, I will go to sleep.
nikichunga siku ya hukumu
Just waiting the day of judgment and see Jesus Christ.
kumuona Yesu Kristo, kupanguzwa machozi na Baba.
To be wiped in my tears.
Lakini wewe usiyezaliwa mara ya pili
But you who is not born again,
unawazia na mdanganya Mungu, kumbe uko unajidanganya peke yako.
you think you are lying to God. But you are lying to yourself.
Mbele ya watu unafanya ngozi ya kondoo,
In front of people, you have a goat cloth garment.
lakini ukiwa ndani ya nyumba yako kwenye watu hawakujue, unageuka chui.
But inside your house, where people don't know you, you become a lion.
Kifo kinakuchunga.
The death is coming, it is waiting you.
Kifo kinakuchunga.
The death is waiting you.
Kile kifo kia milele na milele, kia mateso, kia kulia,
The death of eternal is waiting you. Of the death of crying, a death of anger.
kia kusaga meno. Basi ingekuwa mzuri
It is better when you hear this word, be born again.
unaposikia neno hili, zalika mara ya pili. Zalika mara ya pili.
Be born again.
Acha kutia masikio magumu.
Don't close your ears.
Acha kujaribia watumishi wa Mungu.
Don't try God's servant.
Acha kwenda kuna Mungu kutafuta miujiza.
Don't go here and there searching for miracles.
Zalika mara ya pili.
Be born again
Msikie Yesu Kristo anasema.
and hear the message from Jesus Christ.
Mwenye na Biblia tusomee Yohana
We read in the book of John chapter 3.
3:1 mpaka 11.
John chapter 3, 1 to 11.
Mlango wa 3. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku, akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, Amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, Amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, Je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amin, amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Yesu alimwambia ushuhuda wetu mfanye nini? Hamkubali.
Jesus told him, you see our testimony, but you don't believe it.
Nikodemo ameenda kwa Yesu.
Nicodemus went to Jesus.
Ni njia kumjaribu.
He just want to test him.
Anaanza kwanza kumwambia,
He started telling him, asking him,
mwalimu,
a teacher,
hakuna mwenye anaweza tenda haya asipotoka kwa Mungu.
how can I go to heaven?
Yesu alimjibia nini?
And Jesus answered him,
Ni heri uzaliwe mara ya pili.
you must be born again.
Kwa sababu Yesu aliona ndani ya Nikodemo,
Because Jesus saw what is in Nicodemus' heart.
aliona mawazo yake yote,
He saw whatever he have in his heart.
matendo yake yote.
Whatever he do.
Sababu alimuita mwalimu ya jeuri.
Maybe he said master, but hypocrisy.
Yesu alimuelezea zaliwa mara ya pili.
And Jesus answered to him, be born again.
Juu Yesu aliona kama Nikodemo hana dhambi, angemwelezea zaliwa mara ya pili.
Because if Jesus could see that in Nicodemus' heart there is no sin, he couldn't answer him, be born again, if he has already been born again.
Mtoto wa Mungu, zaliwa mara ya pili.
The child of God, be born again.
Acha kuhangaika mdunia.
Don't struggle on this earth.
Juu Yesu ametueleza mtabatizwa kwa maji
Because Jesus said you will be baptized in water and the Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu. Hakuna atakayeingia mbinguni bila kuwa na Roho Mtakatifu.
No any person will go to heaven without the Holy Spirit.
Sasa ujiulize, Roho Mtakatifu uliyepokea ni wa kufanya dhambi wala wa kuacha dhambi?
So ask yourself, the Holy Spirit you receive, is the Holy Spirit to commit sin or to stop committing sin?
Wakati ulipokea Roho Mtakatifu hautaenda unazunguka kwa manabii.
When you receive the Holy Spirit, you will not go here and there searching for prophet.
Utasoma Biblia,
You will read the Bible.
utajaa furaha.
You will be filled with joy.
Hata magonjwa iko ndani mwetu,
No matter if your health is not okay,
hata vita ya kila aina,
no matter how battles you will have,
utaona kwako ni kawaida.
you will see it as normal.
Utasema Ayubu alipitaka mshida,
You will say even Job was struggled in many troubles.
na sisi tunapaswa tupite mshida.
Even us, it is our journey, is our way.
Kama Yesu alipitaka mshida,
If Jesus was passed into troubles, even us, we will pass into many troubles.
na sisi tutapita mshida. Lakini ukiona leo nenda kwa huyu nabii,
But if you go to this prophet today, tomorrow to another prophet, tomorrow to another prophet,
kesho kwa wengine, kesho yake kwa wengine, inabidi uzaliwe mara ya pili.
you must be born again.
Inabidi uzaliwe mara ya pili.
You need to be born again.
Juu haujazaliwa mara ya pili,
Because you are not a born again.
haujapokea Roho Mtakatifu,
You haven't yet received the Holy Spirit.
ndani mwako unajaa uchafu.
Inside in your heart there is a lot of sin.
Zaliwa mara ya pili, mtoto wa Mungu.
Be a newborn again.
Acha kwenda unajaribu jaribu.
Don't go here and there just trying God's servant.
Sasa utakuja kufika fasi sasa ndio unaenda kujitia kichwa yako yote kuzimu.
Sometimes we reach some place where you will go deep in the hell.
Juu wale manabii wenye uko ndio nauliza uliza ujui ni wa nani?
Because those prophets you are going to see and asking, you don't know them really who they are.
Kumbe uzaliwe mara ya pili
Better you become a newborn again
ili Roho Mtakatifu akuongoze.
so that the Holy Spirit can lead you.
Juu anayeongozwa na Roho Mtakatifu
Because whoever who is led by the Holy Spirit, he can't go here and there struggling.
hataenda na hangaika hangaika. Atajua ijapokuwa niko na shida,
He will know even if I have a problem,
atafunga,
he will fast, he will pray,
ataomba, atamulilia Mungu.
he will cry to God.
Sama Mungu ndiye atamuonesha uende kwa mtumishi wangu pale.
It's better God show him, go to this prophet.
Na kama Mungu hayamuonesha atabakia fasi moja.
Before God say he will stay in one place,
Atabakia na imani yake fasi moja.
he will just keep his faith.
Kumbe zaliwa mara ya pili
Better you become born again,
ili uone furaha ya Mungu.
so that you can see the joy of God.
Zaliwa mara ya pili ili uone uzima wa milele.
Be born again, so that you can see eternal life.
Kwa sababu Yesu alikuja ni kwa ajili yetu.
Because Jesus came because of us.
Sisi wote tulikuwa kama wa Nikodemo.
All of us was like Nicodemus.
Sisi wote tulikuwa wachafu.
We even us, we was a sinner.
Lakini wakati Yesu alisema tuzaliwe mara ya pili,
But when Jesus came, we become new born again.
tunasimama sehemu moja.
And we are sitting in one place.
Hatuhangaiki hangaiki.
We are not struggling.
Tunafunga, tunaomba, unaachia Mungu maisha yako.
We fast, we pray. And you surrender your life to Jesus.
Kikubwa ni kuangalia roho yangu.
You must take care of your heart
Naangalia Biblia inasema nini.
and read what the Bible tells us.
Kweli niko naenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu?
Am I in the good way as the Bible wants me to be?
Juu Nikodemo angekuwa anaenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu,
Because if Nicodemus was going according to the word of God,
hangekuwa kumuuliza Yesu nifanye nini ili niingie mbinguni?
he could not come and ask Jesus what he can do to go to heaven.
Usiwe kama Nikodemo.
Don't be like Nicodemus.
Juu ni wengi wako kanisani
Because there are many who are in the church,
hawayasikiaka hata Roho Mtakatifu anasemaka nini.
they haven't heard what the Holy Spirit telling them.
Hawajuaka hata Yesu anakataza nini.
They don't know what Jesus wants.
Yaani mpepeo kwenye unavuma na njoo huko.
Where the wind went, go is where they go.
Mpepeo ikienda huko na njoo kwenye iko.
If the wind take another direction, they follow the wind.
Acha hiyo mtoto wa Mungu.
Don't be like that.
Acha hiyo.
Stop it.
Simama fasi moja.
Just stand in one place.
Jichunguze peke yako.
Search yourself.
Usichunge sasa utaenda kwa manabii
Don't wait to go to prophets
wakuye kukuelezea huko mwizi
and they tell you that you are a thief in front of the public.
mbele ya watu wote. Wakuye kuelezea huko muuaji
Before they tell you that you are a killer in front of people.
mbele ya watu wote. Na kale kasiri kenye wewe peke unafichikaka kanaenda kutoka mbele ya watu.
Even your small secrets you are hiding, it will be revealed in the public.
Na kesho unakimbia.
And tomorrow you will run away.
Tubu.
Repent.
Zaliwa mara ya pili.
Be born again.
Acha kujificha.
Don't hide yourself.
Acha kuvala ngozi ya kondoo.
Don't think that you are not a Christian.
Yesu anakuona.
Jesus sees you.
Yesu anakuona kama vile aliona Nikodemo, na njoo vile anakuona na wewe.
Jesus sees you. The way he sees Nicodemus is the same way he's looking at you.
Kama vile aliona Nikodemo,
The way he sees Nicodemus, he's looking at you.
na njoo vile anakuona. Kumbe ingekuwa mzuri
It was very good for you if you could talk to Jesus.
ungeongea na Yesu. Baba, niko hapa,
Father, I am here.
nisamehe, nionekanie.
Forgive me. Show me your rightness.
Kwa uwezo wetu hatuwezi acha dhambi,
With myself, I can't stop doing evil thing.
lakini kwa kujishusha,
But
kufunga na kumlilia Mungu,
if you humble yourself and fast and cry to God,
Mungu atakuonekania
God will show.
na atakusaidia,
He will help you.
atakupa nguvu ya kuacha kila kitu.
He will give you strength, and you will manage to stop doing evil things.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen. Amen.
God as you want.
Tusiwe kama kundi ile walienda muuliza Yeremia
Like we don't want to be like Jeremiah,
na baada hawakutii.
who don't even follow his message,
Sisi tunahitaji tukutii Bwana,
but we wanted to follow your revelation.
kama vile Zakayo alivyokutii
As Zacchaeus respected your message when he met you,
alipokutana na wewe na alilipa kila mtu aliyenyang'anya kumrudishia mali yake
and he paid back whatever he was stolen and asked forgiveness in the public.
na kuomba msamaha mbele ya watu. Nasi Kristo tunahitaji tusamehe
Even as we want your forgiveness, and they give us strength so that we may not go back.
na utupe nguvu tusirudi nyuma. Roho wako Mtakatifu atuongoze Baba, ili kuifanya mapenzi ya Jehova.
May the Holy Spirit lead us to do whatever Jehovah wants.
Tunakulilia Baba, kwa damu yako Kristo tuokolewe
We cry to you with your blood. We want to be saved through the Holy Spirit.
kupitia Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.